Mahakama ya Juu imetupilia mbali mswada uliokuwa unalenga kuibadilisha katiba ya Kenya almaarufu BBI kwa kukiuka katiba. Idadi kubwa ya majaji 7 wa mahakama hiyo walioisikiliza kesi ya BBI wameshikilia kwamba Rais Uhuru Kenyatta ndiye alianzisha mchakato huo wa kuibadilisha katiba, ilhali kisheria rais hana uwezo wa kuanzisha mchakato wa kuibadilisha katiba kupitia umaarufu wa umma. Mwanahabari wetu Vincent Oduor analikunjua jamvi.
Hiyo ripoti.
Safari ya mchakato wa BBI kubadilisha katiba ya Kenya imetibuka na kufikia kikomo katika mahakama ya juu. Katika hukumu iliyotolewa kwa muda wa saa 6, wengi wa majaji hao 7 waliamua Rais Uhuru Kenyatta alikiuka sheria kwa kuanzisha mchakato wa kubadilisha katiba kupitia njia ya umaarufu kwa wengi. Majaji hao wameshikilia kuwa njia hiyo inaweza kutumiwa tu na watu wa kawaida na wala si rais wa nchi.
The president cannot initiate constitutional amendments or changes through the popular initiative under Article 257 of the Constitution. Njoki Ndung'u, Supreme Court Judge, dissenting. The president initiated the amendment process in issue. Njoki Ndung'u and Lenaola Supreme Court judges dissenting. Consequently, under Article 257 of the Constitution, the Constitution Amendment Bill of 2020 is unconstitutional. The second schedule of the Constitution of Kenya Amendment Bill 2020 is unconstitutional.
Aidha, mahakama ya juu imebadilisha uamuzi wa mahakama ya rufaa na kuamua kuwa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC ilikuwa na idadi inayohitajika kisheria wakati wa kushughulikia mchakato huo. Mbali na hilo, mahakama hiyo imebatilisha uamuzi wa mahakama ya rufaa na kuamua kuwa rais hawezi kushtakiwa mahakamani angali madarakani. Majaji hao wote pia wametupilia mbali suala la kuzingatia mwongozo wa muhimili msingi wa katiba.
The basic structure doctrine is not applicable in Kenya. Ibrahim, Supreme Court judge, dissenting. Civil proceedings cannot be instituted in any court against the president or the person performing the functions of the office of the president during their tenure of office in respect of anything done or not done under the Constitution of Kenya 2010. That was unanimous.
Uamuzi huo sasa umemaliza juhudi za Rais Uhuru Kenyatta na mbia wake katika handsheki Raila Odinga kutaka kubadilisha katiba, haswa kwa lengo la kuongeza nyadhifa za waziri mkuu na manaibu wake wawili kama njia ya kutatua shida ya uwakilishi badala ya taswira ya sasa ambapo mshindi wa urais huchukua mamlaka na udhibiti wote. Vincent Oduor, NTV.